Mwalimu wangu alizungumza na kutufundisha misemo mingi sana ya Kiswahili. Siku moja alitufundisha msemo mmoja usemao utu uzima dawa. Lakini nilipokaa chini na kutafakari niligundua jambo moja. Dawa hii sio ile inayowasha katika kidonda, wala dawa hii sio ile inayopatikana hospitalini. Utu uzima huwa dawa pale ambapo utu uzima huu hutumika kutatua changamoto na matatizo mbalimbali yaliyopo katika jamii. Lakini pia ifahamike kuwa sio kila mtu mzima ama mzee basi huwa na busara, kwani hata wenda wazimu na vichaa huzeeka. Jiwe langu la leo nitalitupa kwa wale watu wazima wanaoshindwa kutumia utu uzima wao kuwa dawa. Leo hii mzee wa miaka 60 anamtongoza mjukuu wake wa miaka 16 pasipo hata uoga. Mama wa miaka 50 anatupa na kurusha matusi mithili ya binti wa Uswahilini mwenye miaka 18. Sasa huu tuuite utu uzima dawa ama utu uzima chawa? Ulikuwa nami John Jastine.